Mambo vipi ndugu mtazamaji wa channel ya Our Generation TV? Leo nipo na mtu makini sana ambapo tutazungumza mambo mengi sana. Kama tunavyojua, everyone in this world have a purpose. Kila mmoja katika hii dunia amekuja na kusudi lake, lakini ni watu wachache ambao wanaweza kufikia makusudi yao. Leo tutazungumza kuhusiana na kusudi. Wengi wanaogopa kukabiliana na jambo hili, lakini leo ni hakika yangu utakwenda kukutana na kusudi lako au utakwenda kutambua kusudi lako kutoka kwa mwalimu makini au mtu makini sana, na pia ni mwalimu wa neno la Mungu. So karibu sana ndugu katika kipindi chetu hichi cha Our Generation TV.
Asante sana, asante sana.
Naam, awali ya yote nitamani upende kujitambulisha watu waweze kufahamu kuwa wewe ni nani kwa kifupi zaidi.
Mimi naitwa Yeshua Petro. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mhubiri wa neno la Mungu. Pia mimi ni mwandishi wa vitabu. Lakini pia mimi ni mhubiri wa Injili.
Naam, shukrani sana.
That is, hiyo ndio kusudi langu mimi ambalo Mungu amenipa hapa duniani.
Wow.
Kwa nimekuja kufundisha, kuhubiri na kuandika.
Naam.
That is me.
Wow, shukrani sana. Jambo ambalo tutakaloanza nalo ni kwanza ni kuhusiana na masuala mazima ya kusudi, lakini tutaanzia mbali. Najua ulipokuwa mtoto kuna mahali ambapo uliwahi kujiambia natamani kuja kuwa kitu fulani, na sasa umekuwa mtu mzima. Unafikiri wewe yule wa miaka ya zamani uliojiambia unataka kuwa mtu fulani ndiye ulio sasa hadi sasa hivi?
Hapana. Miaka ya nyuma nilikuwa na ndoto nyingi nyingi ambazo hata leo nikitafakari zinanichekesha kidogo. Nimekuwa na ndoto ya kucheza mpira. By then nilikuwa nacheza mpira. Cheza mpira namba 6. Lakini pia nimewahi kuwa na ndoto za kucheza ngumi, mambo ya boxing, na nilianza kufanya mazoezi kweli.
Bondia zile.
Lakini kwa sasa sifanyi hivyo. Baada ya kuokoka, baada ya kukutana na Yesu, nikagundua kusudi langu kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo tokea hapo nilianza kuishi kusudi ambalo Mungu ameniumbia na kujiandaa kwa ajili ya mambo makubwa ambayo Mungu anataka afanye kwenye maisha yangu. And then it was like form 2, ilikuwa form 2.
Wow.
Ilikuwa form 2. Zile ndoto za kucheza mpira nini zikaahirishwa na nikaendelea na kujiandaa, kusoma na kujiandaa kwenye mambo makubwa ambayo Mungu ananipelekea kuyafanya au Mungu ambayo ameniandalia kuyafanya.
Kuna wakati fulani kwenye masuala mazima ya maisha, unajua kuna mambo fulani au mambo mengi sana huwaga yanabadilika. Hivi kwako wewe ni wakati gani ambao ulihisi mambo kabisa kubadilika?
Kwenye maisha yangu mimi mambo yalibadilika sana wakati nimejua kusudi langu. Wakati nimejua mimi ni nani, maisha yangu yalibadilika sana. Niliacha kuogopa, nilianza kujiamini, nilianza kuona kama mimi ni mtu fulani.
Wow.
Nilianza kuona thamani yangu, nilianza kufanya mambo kitofauti, nilijiwekea mipaka. Kuna mambo ambayo wengine walikuwa wanayafanya, mimi nilikuwa siyafanyi kwa sababu nilikuwa ninajua kusudi langu. Nadhani from then maisha yangu yalibadilika kabisa kwa sababu nilikuwa nimejua mimi ni nani na nimeshajua kusudi langu.
Wow. Wow. Tunapozungumzia kitu purpose au tunapozungumzia purpose kwako binafsi tunamaanisha nini nje ya falsafa za watu wengine au nje ya mitazamo ya watu wengine? Kwa wewe ambaye umesha experience kitu kinaitwa kusudi, huwa inamaanisha nini hasa?
Kusudi ni kile kitu ambacho Mungu amemwekea mwanadamu kuja kufanya hapa duniani. Kwa mfano bidhaa, mtu anapokuwa anatengeneza bidhaa fulani, anakuwa ana intention au anakuwa na sababu ya kuitengeneza ile bidhaa ili ije kufanya kazi fulani. Na sisi hapa tumeumbwa na Mungu na tumetoka mbinguni. Biblia inasema kwamba alitokea mtu mmoja kutoka mbinguni, jina lake ni Yohana Mbatizaji. So kila mtu unayemuona hapa duniani ametoka kwa Mungu. Kwa hiyo tulivyokuwa tunatoka kwa Mungu, tunakuja hapa duniani, kuna kazi ambayo Mungu alitupatia.
Naam.
Kuna assignment ambayo kila mtu anapotoka kule mbinguni alikuwa anapewa. Kwa sababu mtu anayetengeneza bidhaa hawezi akawa anatengeneza bidhaa bila kuwa na purpose au bila hicho kitu kuwa na hicho kitu kuwa na kusudi kufanya jambo fulani.
Na kusudi au lengo fulani.
Kwa hiyo ni kusudi ni ile kazi au ile jambo ambalo Mungu alilipanga mtu alipokuwa kule mbinguni kwamba atakuja duniani kufanya nini. That is
Kwani kusudi huwa linatengenezwa au kusudi huwa linakuja lenyewe kwa maana fulani ambayo umeizungumza hapo? Na ni kwa nini pia inakuwa hivyo?
kusudi. Kusudi linagunduliwa kwa sababu Lako wewe tayari lipo. Kusudi la mtu yoyote lipo.
Linagunduliwa kwa maana ipi? Yani linakuja lenyewe au unalitengeneza, unalitafuta wewe?
Au litengenezi, kwa sababu lipo ndani yako.
Linafanyaje?
Kitu ambacho kipo ndani yako au kitengenezi, unakigundua. Yaani kusudi lipo ndani yako tayari, ila mtu anachotakiwa kukifanya ni kutafuta ndani yake. Sio tu kutafuta kusudi, ila anatafuta kusudi, anatafuta kile kitu ambacho kipo ndani yake, kwa sababu tayari kipo na assignment yake tayari ipo, aende kuitafuta mbali na yeye, anatafuta ndani yake.
Wow.
So ni rahisi sana kujua kusudi kwa sababu unatafuta ndani yako, hautafuti mbali na wewe au hautafuti kwa watu wengine. Kwa hiyo it's so simple to find a purpose because ipo ndani yako. You discover yourself.
Kwani kuna wakati ambao katika maisha yako ushawahi kuhisi umepotea katika kutafuta kusudi lako, na ulifanyaje fanyaje ili uweze kurudi kwenye kusudi lako? Kwa sababu umeshatueleza kwamba una mhubiri wa neno la Mungu, pia ni mwandishi, ndilo kusudi ambalo limekuletea hapa duniani. Je, uliwahi kupotea na njia zipi ambazo ulizitumia ili kuweza kurudi moja kwa moja kukava ile nafasi kwenye kusudi lako?
Nimewahi potea like nilikuwa na doubt kwamba ni kweli Mungu aliniumbia kuhubiri, je, ni kweli Mungu aliniumbia kufundisha, je, ni kweli Mungu aliniumbia kuandika? And doubt inatokea kwa sababu mimi ni kijana, unaona wenzako wana flex, wewe unaomba, wenzako wanakula, wewe unafunga, wenzako wanapata raha, like kama wanapata raha, lakini wewe you are so cool.
Wow. La za dunia.
Yaani unaanza kufikiria kwamba hauna matatizo au ni udini, lakini mwisho wa siku narudi kwa Mungu. Mimi nilichokifanya, karudi kwa Mungu kumuuliza tena kwamba this okay?
Yaani ulikuwa katika hilo hilo kusudi lako ndani au ulikuwa unafanya kitu kingine tofauti na hilo kusudi lako?
Yeah. Wakati wa safari ya kusudi kadi imeshaanza, naanza kufikiria, am I doing right?
Ah, wow. I got you.
Nafanya kitu ambacho ni sahihi au sio sahihi? Kwa kitu ambacho nilikifanya ni kurudi kwa Mungu na kumuuliza kwa je, ni sawa au niendelee na maisha zangu tu za maisha ambazo nilikuwa nazitazamia baadaye.
Oh.
Yeah.
Watu huwa wanazungumza kitu kimoja kinaitwa passion. Nasema kuna passion na kuna purpose. Watu wengi huwa wanashindwa kutofautisha hivi vitu viwili. Kwako tunapozungumzia kitu passion, kwa maana passion is like mtu unajisikia tu, I think kama hamu kufanya tu jambo fulani, unajisikia hamu na kitu kinaitwa kusudi. Hivi vitu vinatofautiana, na kama vinatofautiana vinatofautiana kivipi? Uhusiano uliopo kati ya vitu viwili. Ambapo namaanisha katika masuala zima la kuelekea kutafuta sasa kusudi lako. Unaweza kutofautisha hivi vitu viwili?
Okay. Purpose na passion ni tofauti. Passion ni kile kitu ambacho mtu anapenda kukifanya, na kitu kama mtu anapenda kukifanya kitu haimaanishi ndio kusudi lake moja kwa moja, lakini kuna uhusiano mkubwa pia, kwa sababu passion inaweza kawa ndo kitu ambacho ni kinampelekea mtu kujua kusudi lake zaidi.
Ndio kusudi lake, unamaanisha wewe. Yeah.
Kwa mfano, Petro alikuwa ni mvua samaki, ilikuwa ndio passion yake. Biblia inasema Yesu alimkuta Petro anavua samaki. Alimkuta anavua samaki. Hata Yesu alipokuwa zile siku wakati yule Yesu amekufa, amefufuka, then alipoacha Petro alirudi kuvua samaki kama passion. Na Biblia inasema Petro alienda kuvua samaki uchi. Inamaanisha ni kitu ambacho alikuwa na ni passion yake.
Ah, wow, I catch you.
Yaani ilikuwa ni passion, yani kiasi kwamba ameenda kuvua kitu, yani anafanya kitu ambacho anakipenda, lakini ilikuwa sio purpose yake.
Good example. Wow. Sio purpose.
Lakini wakati Yesu anamuita Petro akasema njoo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwanza kujua ile passion yake inaelekea na kusudi lake, lakini passion sio kusudi. Lakini passion inaweza ikamsaidia mtu kujua kusudi lake.
Passion sio kusudi. Wow.
Yeah, that is. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na passion labda ya kupika, lakini si kupika sio passion yake. Sio kusudi lake. Yeah. Na inawezekana hiyo passion yake ya kupika ikawa inampelekea kufanya jambo fulani.
Kufanya jambo fulani labda la kumtumikia Mungu au kuwafundisha watu neno la Mungu. Kwa mfano labda ameajiriwa Ikulu au I think so maeneo fulani fulani, anapeleka injili, bar clubs, I think so.
Anaweza kawa labda aende labda kuwapikia viongozi, kupika kwenye mahoteli, kupika sehemu mbalimbali au kukagua chakula kwa sababu yeye ni mpishi. Au mwingine anapenda watoto, that is passion.
Yeah.
Lakini kusudi lake inaweza kuwa labda ni kuombea watoto au kuwafundisha watoto neno la Mungu au kuwasaidia watoto au that is.
Mimi nimefurahi sana. Kuna wakati ambao watu wanasema kwamba, kuna wakati tunasema kwamba tunasema moyo unakuta unatamani kufanya kitu fulani, yaani umefeel kabisa kutoka moyoni, natamani mimi kuwa labda mwimba dancing au mcheza dancing I think so, au mwimba kwaya.
Lakini una wakati katika kuendelea kufanya katika kutafuta kusudi lako unajikuta moyo unadanganya. Je, moyo wako ushawahi kudanganya au unawezaje kusaidia kitu kwenye hilo swala?
Unapozungumzia moyo, inategemeana moyo wa mtu. Kwa moyo wa mtu ambaye umeharibika, moyo wa mtu ambaye una maumivu, moyo ambaye umejeruhiwa, moyo ambao haujafundishwa. Yaani kuna mtu moyo wake haiko trained, moyo wake hauna Mungu, moyo wake hauna Yesu, moyo wake hauko vizuri. Mtu kama huyo akisikiza moyo wake utamdanganya, kwa sababu moyo wake haupo kwa Mungu, moyo wake upo kwenye vitu vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia, ambavyo vinaweza vikampelekea huyo mtu kupotea. Kwa mtu anaweza kasikiliza moyo wake, na kama moyo wake ni mbaya atapotea. Lakini kama mtu moyo wake ukiwa vizuri, huyu mtu yuko trendy, huyu mtu ana Mungu, huyu mtu amefundishwa vizuri, huyu mtu anampenda Mungu, moyo wake unampenda Mungu. Na unapozungumzia moyo,
Wanasema moyo unadanganya.
Biblia inasema moyo ni mdanganyifu, lakini sasa inafuatana huo moyo unampenda Mungu au humpendi Mungu. Na unapozungumzia moyo kwenye sehemu nyingine kwenye Biblia inazungumzia, kwenye version za Kiingereza inazungumzia spirit.
Wow.
Na kwenye sehemu ya spirit ni sehemu ambayo mtu anaongea na Mungu. Kwa kama huyo mtu ameokoka, inamaanisha roho yake na roho ya Mungu viko pamoja. Kwa hiyo kama huyo mtu atakuwa anasikiliza moyo wake na moyo wake upo na Mungu, ameokoka vizuri, yuko trained, anasoma neno la Mungu, moyo wake hautamdanganya. Lakini kama atakuwa anasikiliza moyo wakati moyo wake uko mbali na Mungu, atakosea kwa kweli.
Katika kufikia purpose au kufikia kusudi, unajua kuna changamoto nyingi ambazo watu hukutana nazo. Wewe katika kufikia kusudi lako, ni kipi ambacho kilikuwa kinakuzuia? Je, ni wazazi, familia au mazingira au rafiki? Kipi ambacho kilikuwa kinakuzuia sana au kitu ambacho kilikuwa kinakupa tunasema obstacle, I think so, obstacle, I think so, kinakukwamisha?
Kitu ambacho labda kilikuwa kinanikwamisha kuanza au kufanya kusudi langu na bado ninalifanya. Nadhani cha kwanza sio wazazi, my parents are so supportive. Kila ambacho nakifanya wanakisupport. Lakini ni mimi mwenyewe ile kuogopa, kwamba unaogopa kwamba watanionaje. Unajua kwa mfano unahubiri afu you are so young, watanichukuliaje? Lakini mazingira yanaweza katokea labda watu wakakusema, lakini kama wewe, yani kama mimi niko vizuri, siwezi nikasikia sana maneno ya watu kwa sababu mimi tayari ndani yangu niko in full. Kwa hiyo nadhani changamoto ambayo imenikuta mimi na changamoto ambayo inawakuta watu wengi ni wao wenyewe. Au mwingine anaanza kufikiria mbona kama hiki kitu ambacho nakifanya ni kidogo, kwa sababu watu wengi wanapenda kufanya vitu maarufu Yani wanapenda kufanya vitu maarufu, yani like anapenda kufanya kitu ambacho watu wote watamjua, au atafanya kitu ambacho labda atapata raha.
au akinipa matokeo kwa haraka.
So nadhani shida ilikuwa ni mindset yangu mwenyewe, hofu zangu mwenyewe. Lakini
familia au wazazi wanaweza wakaua purpose yako au kusudi lako, na kama ni ndio, unafikiri sasa inawezaje kuwa kusudi lako, na ni njia ipi sasa kumfanya kijana huyo ambaye wazazi huenda wanamkataza labda asifanye mambo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu au labda ya kufanya mambo yenye impact katika jamii, familia inaleta shida pale. Je, tunawezaje kumsaidia huyu kijana?
Kwa mfano Tanzania hapa au nchi nyingi za Afrika, watoto wanavyozaliwa huwa wanasoma ili watimize makusudi ya wazazi wao.
Wow.
Kwa mfano mzazi alikuwa anapenda kuwa daktari na akashindwa. Kwa hiyo anapenda mtoto wake aje kuwa daktari ili aje kutimiza pale yeye ambapo alishindwa. Au mzazi anapenda kitu fulani ambacho sio kusudi la mtoto. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao tulikuwa tunasoma nao shuleni ambao wazazi wao ndio wanapenda wao waje kuwa madaktari, lakini wao wenyewe hawapendi, na mtu masomo yanamshinda. Kwa hiyo anatamani kufanya kile, lakini unakuta huyu mtu kuna masomo mengine ambayo anayaweza au kuna sehemu nyingine ambayo anaweza zaidi kuliko pale ambapo yupo. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku it's obstacle, kwa sababu mzazi anatamani mtoto wake aje kuwa mtu fulani, lakini Mungu akumwandikia hicho ambacho anataka. Kwa hiyo kama mzazi anamsikia Mungu, kama mzazi amefundishwa, kama mzazi anaelewa, labda anaweza kumsaidia huyo mtoto. Lakini mwisho wa siku nakuta kwa miaka elimu yetu nakuta mtu anasoma hadi na miaka 23 anakuwa anda mzazi, na wakati huo anakuwa anafanya kile mzazi ambacho alikuwa anamuongoza kufanya. Kwa hiyo ni vizuri kwa mfano kama kwenye masomo kusoma, kwa sababu kusoma ni vizuri, lakini sio kila ambacho kila mtu anakisomea ni kusudi.
Na vingine ambavyo unavisomea vitakusaidia kwenye kusudi, lakini inakuwa sio kusudi. That is. Na kama wazazi wanaoelewa mdogo, mwisho wa siku wanawalazimisha watoto wao kufanya vitu ambavyo sio, yaani kufanya vitu ambavyo sio mapasi yao. Kuna mzazi mmoja alimsomesha mtoto hadi akaja kuwa daktari. And mtoto yule alipomaliza degree yake ya udaktari, akamwambia mzazi akawa analia. Sasa amegraduate afu analia. Mzazi wake akamwambia, kwa nini unalia? Akasema nalia kwa sababu nimefanikiwa kutimiza ndoto ya mzazi wangu, lakini ndoto yangu mimi haijatimia.
Haijatimia.
So that is, kwa ni vizuri kama jamii na watu wengine kuendelea kujua makusudi ya watu, lakini pia kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. That is.
Naam. Kuna wakati tunazungumza kusudi linaweza kugharimu hata huwa inagharimu kitu. Je, upo tayari kulipia kiasi gani ili kuweza kutimiza kusudi lako? Wewe kama kijana, bado ni kijana sasa hivi.
Mimi yeah, nipo tayari kulipia
Gharama kiasi gani kufikia kusudi lako au kuendelea katika hilo kusudi lako?
Nipo tayari kulipa gharama ambayo inahitajika, gharama ya maandalizi, gharama ya muda, gharama ya kujifunza, gharama ya mahusiano na watu, kwa sababu unapoendelea na kusudi kuna watu utawaacha, na wengine ulikuwa unawapenda utawaacha, lakini pia gharama ya kutokueleweka, kwa sababu unapoendelea kuishi kusudi lako sio kila mtu atakuwa anakuelewa.
Sasa hii Naam.
Sio kila mtu atakuwa anapenda ambacho unakifanya. Sio kila mtu atakuelewa haraka haraka. Wengine watakuja kukuelewa baadaye, kwa sababu Biblia inazungumzia kwamba Yesu kule Nazareti walikuwa hata hawamuelewi. Na Biblia inasema Nazareti ndio alifanya miujiza michache kuliko sehemu nyingine yoyote. So there is a price to pay, like kama na pia heshimiki kwao.
Naam. Na pia heshimiki kwao.
Ni hiyo gharama ya kutokueleweka na watu wa nyumbani kwenu, watu wa nyumbani kwenu. That is, so niko tayari kulipa gharama kama hiyo ambayo najua tayari. Na
Kama ungekuwa wewe wa miaka 10 iliyopita, sasa hivi ungeweza kujishauri nini ambacho unahisi kingeleta impact kwa jamii nzima katika kutimiza kusudi lako?
Kwa mfano mimi ya miaka 10 iliyopita, ningemshauri nini?
Ungemshauri nini?
Ningemshauri amjue Mungu mapema, aokoke mapema, kwa sababu
Kwani umechelewa au ilikuwaje?
Yeah, niliokoka form 1, lakini maisha yangu huko nyuma yalikuwa hayampendezi Mungu. Lakini najua ukiokoka mapema ni raha zaidi kuliko ukachelewa kuokoka. Yeah, yani usubirie labda uje kuwa mzee hadi uokoke.
Wow.
Hapa katikati hapo unaweza ukaanguka na usiinuke tena, kwa sababu sio kila mtu anayeanguka na anainuka tena. Kwa hiyo ningemshauri aokoke mapema, amjue Mungu mapema, aombe mapema, awe na nidhamu mapema.
Naam. Wow. Wow.
Lakini pia ajenge mahusiano ya msingi mapema. Awaache watu ambao wanabidi yaani wale watu ambao wanabidi wale watu ambao hawaendi naye mapema, kwa sababu kuna watu unaweza kuambatana nao wakati huo, nao watu hawaendi ambako wewe unaenda, au watu hawaendi popote. Kwa hiyo ningemshauri atengene na watu ambao sio sahihi ili atimize kusudi ambalo Mungu amemwekea mbele yake. Yeah, that is.
Hivi purpose au masuala mazima ya kusudi huwa linabadilika mtu anavyozidi kukua, au tunasema kusudi huwa ni moja, yani purpose huwa ni moja kwenye maisha mazima ya binadamu?
Yeah, kusudi ni moja kwa sababu ile
Kama ulivyosema awali, ulisema ulikuwa unapenda mpira. Kwa hiyo ile pale ulikuwa unalitem kama ni kusudi lako, na the way ukaja sasa kipindi cha utu uzima ukaniambia sasa hivi kusudi lako ni uandishi, kuhubiri neno la Mungu na masuala mengi mengi. So kupitia sasa hizo quotes ambazo umezungumza wewe, ndio nakuja kukuuliza kwamba kusudi la binadamu huwa ni moja au the way unavyozidi kukua ndio kusudi linazidi kubadilika?
Kusudi la mtu ni moja. Kwa mfano, kijiko unaweza kukatia sabuni.
Naam.
Kijiko unaweza kukatia mboga, lakini kazi ya kijiko ni kulia ubwabwa. Kwa hiyo ukishajua kazi ya kijiko, au kama kijiko kikiwa kinafanya kazi nyingine, haimaanishi kwamba kazi yake imebadilika. Kazi yake inakuwa ile ile.
Naam.
Kwa hiyo watu labda wanafanya mambo mengi mengi, lakini hayo mambo sio makusudi yao. Mtu anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anaunga hapa, anaunga hapa, anaunga hapa. Lakini kusudi lake ni ile ile moja ambalo Mungu amemwekea. Na assignment yake ni ile ile moja. Yaani kama vile mtengeneza bidhaa alivyotengeneza kijiko, kwamba kijiko kitachotea ubwabwa au kitalia labda kitapakua sehemu fulani au kitapakua mboga.
Wow.
Kazi yake ni ile ile. Hata kama miaka inabadilika itakuwa ni ile ile. Na mwisho wa siku baada ya kumaliza kusudi letu ndio tutaenda. Biblia inasema Daudi alivyolimaliza kusudi akalala na mavazi.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kusudi ndio unaruhusiwa kwenda mbinguni. That is.
Mtu anajuaje sasa hili ndio kusudi langu? Sasa ni ishara zipi ambazo zinaweza kusema kweli Mr. Thomas au Mr. Peter, Mr. Juma, Mr. Asha, Ashura and then so on, aseme hili ndilo kusudi langu? Unafikiri ni ishara zipi ambazo zinaonyesha kuwa ni kusudi lake?
Haya, kuna mambo mengi ambayo ni ya msingi sana ili mtu ajue kusudi lake. Jambo la kwanza, mambo ambayo mtu anapenda kuyafanya. Mambo ambayo mtu anapenda kuyafanya yanaunganishwa sana na kusudi lake.
Wow.
Tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanakufa Jumatatu kwa sababu wanaenda kufanya kile kitu ambacho hawakipendi. Yaani Watu wengi wanakufa Jumatatu.
Watu wanakufa Jumatatu.
Ikishafika Jumatatu pressure inapanda, mtu anakufa. Tafiti za Marekani inaonyesha wafanyakazi wengi wanakufa Jumatatu kwa sababu aenda kufanya kitu ambacho hajazaliwa kukifanya. Aenda kukutana na watu ambao hawapendi. Aenda kufanya kazi ambayo hakuzaliwa kuifanya. Aenda kufanya kazi ambayo yani hana neema kuifanya. Kwa hiyo angalia vile vitu ambavyo unapenda kuifanya, kwa sababu vile vitu ambavyo unapenda kuifanya vina muunganiko na kusudi lako. Mfano mimi napenda kuandika, nilikuwa napenda kuandika. Na yeah, nilikuwa napenda kuandika, nikaja kugundua kumbe naweza nikaandika vitabu. Napenda kuongea, nikaja kugundua kumbe naweza nikahubiri na nikafundisha. Kwa hiyo angalia vile vitu ambavyo unavipenda. Lakini pia angalia vile vitu ambavyo unaweza kufanya kwa wepesi. Kwa mfano, mimi nahubiri na naweza nikahubiri kwa wepesi, au nafundisha, naweza nikafundisha kwa wepesi kuliko mtu mwingine, yani kuliko mtu mwingine ambaye anaweza akafundisha.
Wow.
Au naandika, naweza nikaandika kwa wepesi kuliko hadi mtu mwingine anasema unaandikaje au unahubirije au yani unawezaje kufanya kitu kama hichi? Na mtu labda anayepamba anaweza huyu anapambaje, au mtu anayechora anachoraje? Mtu ambaye amezaliwa kuchora anachora kwa wepesi kuliko mtu yani ipo tu in nature tunachora kwa wepesi. Vile vitu ambavyo unaweza kuifanya kwa wepesi. Kitu kingine, angalia mawazo ambayo yanakujia kila wakati. Mawazo ambayo
Mawazo. Unafikiria nini?
Fuatilia mtiririko wa mawazo yako, kwa sababu mtiririko wa mawazo yako upo engineered na kile kitu ambacho Mungu
Kwenye mtiririko wa mawazo unaweza ukawa wewe ni mpishi afu unafikiria kitu kingine zaidi ya upishi.
Inawezekana ukawa unafikiria, lakini in big percent, sema labda zaidi ya asilimia 60 mawazo ambayo yanakujia ukiwa unatembea, mawazo, ideas ambazo zinakujia mara kwa mara, na inaweza kuwa ni idea kufanya mambo tofauti tofauti, lakini hivyo vitu vinaelekeana kwenye kufanya kusudi moja. Kwa hiyo angalia mtiririko wako wa mawazo, lakini pia angalia watu ambao wanakuinfluence, angalia watu ambao wanakushawishi, yani watu ambao unapenda kuwa kama wao. Kwa mfano mimi ni mhubiri, kuna wahubiri wengi napenda kuja kuwa Na admire, mimi na admire Bangu Pastor Fred.
Na admire sana. For example.
Kwa hiyo unaangalia kwamba na huyo mtu lazima awe na tabia njema. Wewe haiwezekani wewe ukawa influenced na mtu ambaye ana tabia mbaya. Haiwezekani wewe ukawa na influenced na mtu ambaye ni wa dunia, au upo influenced na mtu ambaye ana tabia chafu.
Hana imani.
Angalia mtu ambaye ana tabia njema, mtu ambaye ni kioo kwa jamii, mtu ambaye anaweza kaigwa. Usi role model wako asiwe mtu ambaye hawezi akafiti kwenye eneo la Mungu au hawezi akafiti kwenye viwango vya Mungu.
Wow.
Kama ukiwa na role model wako ambaye anafanya mambo ambayo ni ya ajabu, kuna uwezekano na wewe kuja kufanya mambo ya ajabu pia. Kwa hiyo angalia wale watu ambao wana tabia njema na wana influence, lakini pia angalia ulivyokuwa mtoto. Ulivyokuwa mtoto ulikuwa unapenda kufanya kitu gani? Na hata kama nimesema mwanzoni kama nilikuwa napenda kucheza mpira hivyo, lakini kuna zile ndoto za utotoni kwamba nilikuwa nawaza kumbe I like to be a pastor. Yaani zile ndoto yani ile kwamba napenda kufundisha.
Wakati uko mtoto mdogo ulikuwa unawaza kuwa mchungaji.
Yaani nilikuwa nawaza japo sijaifanya.
Kufundisha neno la Mungu.
Lakini hiyo angalia vile ndoto zako za utotoni. Angalia mambo ambayo ulikuwa unapenda kuja kuwa shule ya msingi. Zile ndoto zako za shule ya msingi. Wengine walikuwa wanapenda kuja kuwa wafanyabiashara lakini sasa wanafundisha. Au wengine ni maaskari sasa hivi, lakini walikuwa wanapenda kuja kuwa walimu. Kwa hiyo angalia zile ndoto za sekondari, ndoto za A level, form 6, form 5. Angalia zile ndoto za chuo kikuu. Kwa sababu kwa nini? Kadri tunavyoendelea kukua maisha yana distort, yani yanaharibu watu. Yani kuna ule uwezo wa kujijua ambao unaharibika kadri mtu anavyoendelea. Yani muda mwingine mtu maisha yamemtinga, amekutana na mambo mengi hadi amesahau ndoto, yani hadi yeye amejisahau kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo ni rahisi sana mtoto yeye kujijua kwamba ni nini, kwa sababu hawazi ada, hawazi atakula nini, hawazi mavazi. Kwa hiyo mtoto anahudumiwa tu, kwa hiyo ni rahisi sana yeye kujua kwamba yeye ni nani na anataka kuja kuwa nani baadaye. Mtu ashakutana na mitikasi tu ya maisha hapa, amekutana na Anabidi alipe ada, anunue hiki, afanye hivi, alipie kodi. Kwa mwisho wa siku unakuta anapoteza ule uwezo wa kujitambua mapema. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia ndoto zako za sekondari, ulivyokuwa sekondari au ulivyokuwa chuo kikuu, ulikuwa unapenda kuja kuwa nani.
Ulikuwa na ndoto gani?
Lakini fuatilia ndoto ambazo unaziota kila siku. Ndoto tu, dream wakati umelala.
Dreamed, yani wakati umelala.
Ndoto za usiku. Unaweza kuwa unaota ni mfanyabiashara.
Kwa anayeota anapigana sasa naye tunasemaje huyo mtu?
Sasa kuna ndoto zingine eti mtu anakimbizwa. Hizo ndoto hapana.
Ni nani sasa?
Hizo ndoto tu ambazo tu unakuta ulikuwa tu unapigana huko au umeangalia ngumi huko. Kuna zile ndoto ambazo ni serious kabisa, kwa sababu ndoto kuna ndoto ambazo Mungu anakuletea, kuna ndoto ambazo unajiotesha wewe, kuna kitu fulani unakuta wewe umemwaza mtu afu umeota usiku, hiyo ndoto umejiotesha.
Wow. Unajiotesha. Lakini tukumbuke ndoto huwa hatuzihitaji sisi, yani zinakuja zenyewe automatically.
Yani kisayansi mtu labda akilala, kama kuna kitu kilikuwa kinamsumbua mchana atakiota usiku.
Wow.
Yaani hiyo inatokea tu, nafsi itaanza kuona mambo usiku. Lakini kuna zile ndoto ambazo zinakuja tu, yani hata kuitaka inakuja. Angalia ule mtiririko wa ndoto, na unaweza kuota mara ya kwanza, mara ya pili. Mwingine anaota kama labda anakuwa kiongozi. Maana mwingine anaota labda anakuwa mtu fulani, mara kwa mara, mara kwa mara. Kama ikiwa inajirudia rudia na hilo jambo hata ulikuwa uliwazi, ina mahusiano na wewe utakuja kuwa nani baadaye. Kwa mfano kama Yusuf aliota ndoto.
Ndoto wanamuinamia, nyota zinamuinamia.
Yeah, aliota ndoto. Yusuf aliota ndoto, nyota zinamuinamia na baadaye ikaja kutokea kweli. Kwa angalia ndoto ambazo zinakujia usiku unapokuwa umelala. Kitu chengine, angalia matatizo ambayo unapenda kuyasolve kwa jamii. Kuna vitu vya ambavyo ukiona katika jamii ni wengine tunachukulia kawaida, lakini mwingine hachukulii kawaida.
Lakini unachukulia kwa uzito.
Mwingine akiona kitu fulani anapenda kukisolve, akiona watu wa mitaani anapenda kuwasaidia, ila wewe ukipita unaona kama ni kawaida, lakini mwenye kusudi lake akipita anatamani awasaidie, anatamani awafundishe, anatamani wapate chakula, anatamani ajue wanakaa wapi, wanaishije ishije. Kwa hiyo angalia mambo ambayo unapenda kuyasolve katika jamii. Mwingine anapenda kusolve mambo katika eneo labda la burudani, mwingine kwenye eneo la media, mwingine kwenye eneo la uongozi, mwingine tu anaona kuna kwenye biashara kuna matatizo fulani, na hayo matatizo anapenda kuyasolve.
Mwingine uchumi.
Kwa hiyo hayo matatizo ambayo anapenda kuyasolve yana mahusiano na yeye. Okay? Kitu kingine, angalia sehemu ambayo hela zako zinaenda, yaani sehemu ambayo you can pay easily. Na hayo mambo yayo inabidi yawe ya msingi.
Yaani unapopeleka hela.
Yaani sehemu gani ambapo unaweza kutoa hela kirahisi? Kwa mfano, mfanyabiashara anaweza kalipia semina ya biashara. Ila mimi siwezi nikalipia eti kuna semina fulani ya biashara wanafundisha namna sijui ya kubrand vitu.
Wow.
I can't pay for that. Lakini mimi naweza nikalipia semina, labda nikienda sehemu fulani, naweza nikalipia.
Ya neno la Mungu pia tena.
Angalia vitu ambavyo una, mwingine anaweza akanunua vitabu vya biashara, akanunua vitabu si vya nini, yaani mwingine akanunua vitu vya michezo, mwingine akanunua vitu vya kuchorea kirahisi. Ila wewe mpaka sasa hizi inawezekana wewe sio kipaji chako kuchora, lakini hauna vitu vya kuchora kwa sababu sio passion yako, yani sio kusudi lako.
Wow.
Mwenye kusudi yuko tayari kulipia gharama. Yaani yuko tayari yani na kulipia gharama, yani kwake yeye ni rahisi.
Bila majuto yote yani ambayo katika pesa ambayo anaitoa.
Yaani kama wewe ni mtu wa kusudi katika jambo fulani, kwake yeye ni rahisi. Kwa mfano mcheza mpira, kununua vile viatu vya mpira vya gharama ni rahisi.
Ni rahisi sana.
Yaani unaweza kusema mbona ni gharama, lakini yeye kwake yeye ni rahisi. Yaani anatoa fedha yake rahisi. Kwa hiyo kuna uhusiano, achana ile bad stand, ile kujispoil, achana na ile. Nazungumzia ile mambo ya muhimu, mambo ambayo yanamata.
Naam.
Yeah. Lakini pia angalia chingine, jambo la msingi zaidi, muulize Mungu. Muulize Mungu. Mimi nilijua kusudi langu nikiwa form 2 na nilisikia kwa Mungu kwamba mimi ni nani. So muulize Mungu.
Who am I?
Yani mimi ni nani? Kwa sababu Mungu yeye ndio anakujua vizuri. Mungu yeye ndio alikuumba, yeye Mungu ndio chanzo chako.
Wow.
Yaani Mungu yeye ndio anakufahamu vizuri. Mungu yeye ndio anakufahamu fika. So go and ask God kwamba Mungu, mimi ni nani? Nilizaliwa duniani kuja kufanya nini? Yeah. Nadhani hiyo itakuwa point ya mwisho, na nadhani mpaka hapo mtu akifuata hivyo.
Wow, ameshapata maana nzima ya kusudi, au ameshajua kusudi lake au namna ya kugundua kusudi lake. Wow.
Inabidi hayo maswali ayaandike na ayajibu. Na ajibu akiwa ametulia. Ayajibu taratibu kwamba hapa napenda nini au nafuatilia vitu gani, na sio njia moja itafuatilia kote. Sio lazima kila mtu aote ndoto. Na sio lazima kila mtu akawa na yani
Anaweza ka pay easy kwenye something si.
kwa hiyo fuatilia vitu ambavyo labda vitakuwa vinafanana fanana katika hizi njia ambazo nimekupatia, naamini njia moja itakuwa ndio kusudi lako.
Naam. Naam.
Kusudi lako umesema wewe unaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu au unahubiri neno la Mungu, pia ni mwandishi. Kulingana na kusudi lako, leo natamani ufanye jambo moja la ajabu sana. Uweze kuzungumza na Watanzania au vijana wa Tanzania kupitia kusudi lako ulilonalo wewe kuhusiana na masuala mazima ya kusudi. Kitu ambacho unapenda japokuwa kugusia siku ya leo kutokana na kusudi lako ulilonalo kwamba kufundisha neno la Mungu na kufundisha, I think so, kuandika. Zungumza neno lolote upate nafasi leo ya kuzungumza na vijana wa Tanzania au watu wa jamii ya Tanzania.
Yeah, kitu ambacho naweza nikazungumza na vijana wenzangu kwamba kusudi ndio ajira yako. Ajira ambayo unaweza ukaifanya kwa urahisi ni kusudi lako. Kusudi ndio ajira ambayo unaweza ukafanya kwa raha. Kwa hiyo ni kweli tunatafuta ajira, tunatafuta mambo ya kufanya, lakini pia hata kama tulisomea kitu fulani na hatuna ajira, cha msingi cha kwanza kufanya saa hizi ni kutafuta kusudi, kwamba wewe ni nani. Na ninaamini kwenye kusudi lako ndio kuna provision. Kwenye kusudi lako ndio Mungu anaachilia, kuna possibilities, kuna neema ya kufanya hilo jambo fulani. Kwa hiyo watafute makusudi yao, wajigundue wao waje duniani kufanya nini. Na wakishajigundua waanze kuwekeza, waanze kujiandaa kwa ajili ya kuja kuwa watu kama wao. Maana ukishajijua ni jambo moja, na hicho kitu hadi ije kutokee lazima ujue gharama za kulipa. Na inawezekana labda kweli hauna fedha za kutosha za kufanya hilo jambo ambalo unataka kuja kulifanya, lakini you can pay a price of knowledge, price ya relationship, price ya kujifunza, na naamini inawezekana kabisa. That is.
Naam. Ni sentensi ipi moja ambayo imekuwa dira yako ya maisha mazima katika kuliishi kusudi lako? Yes, sentensi moja ambayo imekuwa ni dira sana, yani ukiquote hiyo sentensi yani unapata hata motivation au unazidi kuendelea nayo ambayo inakufanya kuendelea kuliishi kusudi lako. Sentensi moja ambayo labda inaweza kumfanya na msikilizaji pia aweze kuwa makini zaidi.
Sentensi yangu mimi ni nimekuja duniani kwa kusudi la Mungu, nitaishi kwa kusudi na nitaondoka kwa kusudi la Mungu nitakapoishi. Kwa that is, kama nimekuja duniani kwa kusudi, nitaishi kusudi langu na nitakufa pale nitakapolitimiza kusudi langu ambalo Mungu ameniwekea hapa duniani kuja kulifanya.
Shukrani sana mtumishi wa Mungu pamoja na mwalimu. So ni neno gani au ni kitu gani ambacho unatamani sasa siku ya leo watu katika mazungumzo ambayo tumefanya siku ya leo katika podcast waweze kubaki nacho moja kwa moja, ambacho kitakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa au maana nzima ya mjadala ambao tumezungumza kuhusiana na purpose, zile main point au point kuu ambazo natamani mtu atakazozipata zitakuwa ni bora sana na zitamgusa sana na zidi kuendelea mbele. Hata kama utaquote mstari wa Bible utakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Mafanikio ya mtu Mungu anavyoyapima, Mungu hayapimi kwa kuwa na magari, hayapimi kwa kuwa na nyumba, japo nyumba ni nzuri. Mungu hayapimi kuwa na fedha nyingi, japo fedha ni nzuri, na fedha ni kifaa cha kutimiza kusudi ambalo Mungu amekupatia hapa duniani. Na fedha inaweza kawa pia ni matokeo ya kufanya kusudi ambalo Mungu amekupatia hapa duniani. Kwa mafanikio makubwa sio fedha kwanza. Mafanikio makubwa ni kutimiza kusudi la Mungu, na fedha ni tools. Lakini kitu chengine, kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani na yaani kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani nje ya Mungu au nje ya mapenzi ya Mungu au katika tabia mbaya ni vibaya. Yaani kwa mfano, labda nje ya mapenzi ya Mungu ni vibaya.
Kutimiza kusudi la Mungu nje ya mapenzi ya Mungu ni vibaya. Not ya kitu kutimiza kusudi lako nje ya mapenzi ya Mungu ni kitu kibaya sana, ndugu mtazamaji unatufuatilia hapa. Wow.
Kwa hiyo kwa mfano mtu labda ni daktari, kusudi lake ni kwenye eneo la afya. Ni vibaya kutumia kusudi lake kutoa mimba. Kwa mfano labda mtu ni askari, ni vibaya kutumia kusudi lake kuharibu maisha ya watu au kuwasingizia watu kesi. Kwa mfano labda mtu ni, maana kwenye makusudi kuna maeneo 7 ambayo hapa naamini kila mtu anataka kudumbukia katika eneo moja. Kuna eneo la dini, hapa nazungumzia wachungaji, wale wainjilisti, maaposto, watu wa huduma saba, watu wa hapa wanatokea hapa, mambo ya uongozi wa dini. Kuna biashara, kuna ulinzi na usalama, hao wanajeshi, maaskari, askari anga, usalama wa taifa, wote wanaangukia hapa. Kuna afya, madaktari, manesi wanaangukia hapa. Kuna muziki na burudani, wachekeshaji wanaingia hapa. Lakini pia kuna elimu, walimu, malecturer, madaktari wanaingia hapa. Kwa hiyo kama huyu mtu atatimiza kusudi lake nje ya mapenzi ya Mungu, haitafaa. Haitafaa. Kwa hiyo Mungu anatamani hata kama unaimba, lakini uimbe, yaani uimbe gospel. Au uimbe vitu ambavyo vitajenga jamii, sio kuimba matusi au sio kuimba nyimbo ambazo zitaharibu jamii. Kwa hiyo ni vizuri kutumia makusudi yetu katika kujenga, sio katika Kuharibu.
Kujenga sio kubomoa.
Mungu awabariki sana. Naamini we have something.
Naam, thank you so much msikilizaji wa channel ya Our Generation TV. Natumaini umepata mengi sana, umejifunza mengi kuhusiana na kusudi kutoka kwa mwalimu na mwalimu wa neno la Mungu pamoja na mwandishi. So shukrani sana, langu jina ni Thomas Alex, lakini kitu cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare na comment. Our Generation TV, we are reaching you. Bye bye, see you again kwenye episode inayofuata.